Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezaji wa kimataifa wa Rwanda Ally Niynzima amejiunga rasmi na klabu ya Azam FC na amesaini mkataba wa miaka 2 akitokea Rayon Sports ya Rwanda. Ally Niynzima awali alipambwa sana akihusishwa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans, lakini sasa kibao kimegeuka na ameelekea zake mitaa ya Chamazi. Pia Azam FC wameungana na Dar es Salaam Young Africans katika mapambano ya kuwania saini ya mlinda mlango wa Namungo FC Nurdin Balola. Ripoti zinaelezea kuwa nyota huyo amemaliza mkataba wake na Namungo FC, hivyo muda wowote atatua jijini Dar es Salaam kumalizana na timu mojawapo, ila mwenye mkwanja mrefu ndiye atakayefaidi zaidi. Wakati huo huo, klabu ya Coastal Union imemuaga rasmi mchezaji wao Bakari Nondo Mwamnyeto. Atasaini mkataba katika timu yoyote hivi karibuni, ambayo hata hivyo Coastal Union hawakuweza kuitaja rasmi timu hiyo ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto ataelekea. Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa akihusishwa sana kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Lakini naye afisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti akisema, baki kwenye ukurasa rasmi wa Yanga Sports Club na ukurasa huu kwa kipindi chote cha mwezi mzima cha dirisha la usajili, huku akiweka picha yenye maneno ya deal done. Nani sasa deal done? Tutajua hapo Yanga Sports Club watakapotangaza rasmi. Hadi sasa Yanga imemalizana Gift Mauya kutoka Kagera Sugar. Ni bwana tu watulivu tu, kuna watu hapa watamaliza panado madukani, maana watapata maumivu makali kweli kweli kwa kipigo ambacho takipata katika usajili huu kwa msimu huu wa 2020 2021.